Moja kwa moja kutoka hapo ulipo uwanja wa mazoezi wa klabu ya Azam na timu ikiwa inaendelea na mazoezi hapo nyuma yangu, tumefunga safari kwa ajili ya kuona namna ambavyo klabu hii ikiendelea na mazoezi kabla ya kuanza safari kuelekea pale Tanga kwa ajili ya mchezo wa fainali zile za Ngao ya Jamii. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma kamera ni Wilvin Train na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nataka nikwambie habari za Bob Park Latest Movies and Series, wanauza movie mpya pamoja na series mpya za mwaka. Kama unataka kuwa wa kwanza, fika madukani kwao Sinza madukani, Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, wanapatikana huko Dodoma na Mwanza, wana matawi yao. Lakini pia Ujiji Broadcasting Academy ni chuo ambacho kinatoa kozi za uandishi wa habari. Chuo kipo Kigoma mjini, fomu zinapatikana chuoni, jengo la shirika la nyumba la NHC ghorofa ya 3. Fika hapo kwa ajili ya kupata fomu hizo. Moja kwa moja tena tukashuhudie klabu ya Azam ikiendelea na mazoezi hapa kwenye viwanja vyake vya mazoezi, wako nyota mbalimbali. Kwa mbali nimeona Feisal Salum, Feitoto na wachezaji wengine ambao wako hapa. Anayeshuti ni Wilvin Trend, na moja kwa moja tukashuhudie tizi hili la klabu ya Azam FC kabla hawajaanza safari kuelekea Tanga ambako watakwenda kucheza mechi zile za Ngao ya Jamii. Hapa namuona Jao nyota huyo, wenyewe wanamuita Lukaku. Mwamba huyo hapa. Wenyewe ukiongea na Babu Zaka, lakini pia Hashimu Ibu anakuambia wenyewe mazoezini wanamuita Lukaku kutokana na mwili ule kuwa kama wa Lukaku fulani hivi. Lakini huyu ni Jao wa Azam FC. Anaonekana hapa Lianga pia akiwa anaendelea kupasha pasha, Abdalla Heri Sebo, Kipre Junior huyo hapo akiwa na Lianga wanaonekana hapa. Nyota mpya Sidibe, Jibril Sila, nyota ambaye alitikisa kidogo kutokana na taarifa za usajili kutokea kwenye klabu ile ya Raja Casablanca. Kipre, huyu ni Prince Dube naye yuko hapa. Edward Charles Manyama, nyota ambaye tulipata taarifa za kuwa amepata majeraha baada ya kuvunjika mkono kutokana na mchezo ule dhidi ya Stade Tunisien pale Tunisia na kutokuwa wakiungwana, lakini anaendelea na mazoezi yake. Alivunjika mkono, lakini taarifa nzuri ni kwamba anaendelea na mazoezi. Daniel Amo akiwa anafanya mazoezi hapo ya kupashapasha misuli, na huyu ni Babu Zaka yuko vizuri, anazunguka uwanja, anakuambia sio tu kuzungumza, vitendo unaweza. Zakaria Thabiti Chumwi anaendelea na kupashapasha, anazunguka. Mwanamichezo hii naweza nikasema ni mara ya pili au ya tatu, tusubiri ataenda raundi ngapi? Iko ni kikosi cha Azam kikiwa kinaendelea na mazoezi. Upande wa pili huku anaonekana nyota Abdul Suleiman Sopu, Sospita Bajana, Idi Suleiman Nado, Drisu Pascal Msindo wako hapa wakiwa wanaendelea kupata mazoezi. Hii ni katika kujiweka sawa sawa. Nikukumbusha kwa msimu 2022-23 Azam FC walifanikiwa kuondoka na alama moja kwenye mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 2-2. Baada ya hapo wakakutana kwenye mechi ya ligi kuu wakapoteza kwa jumla ya goli 3-2 na hatimaye kwenye fainali ya Azam Sports Federation Cup ambako Azam FC pia ilipoteza mchezo ule kwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Kenneth Musonda.
Guys,